Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, inakuwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupeana update zote ambazo zimeweza kuendelea katika mitandao ya jamii. Na mimi ripota wako Bongo Media, basi nichukue nafasi hii kukumbusha wewe ambaye ni mgeni katika familia au chama kubwa la Bongo Media. So nikukumbushe kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kupata habari zote za moto ambazo zimeweza kuendelea katika mitandao ya jamii. Na kama tunavyofahamu, Zuchu yupo katika mahaba mazito na mwanamuziki Diamond, na moja kati ya kitu alichoweza kukiandika Diamond baada ya masakata kuendelea hapa na pale, basi mwanamuziki Diamond aliandika kama ifuatavyo: you are cute, you are young, sexy, rich, famous, akimaanisha kwamba we ni mzuri, mdogo, uko vizuri, umeumbika, una pesa na unafahamika. Na akaendelea kwa kusema kwamba mwenye kupendwa na watu hadi serikali. Na hakuweza kuishiwa hapo, akaendelea na kusema hawa wazee wasamee bure tu, wale watu ambao walikuwa wanazungumza. Na hisi ili ilikuwa ni dongo kwa mwanadada Gigy, lakini ilikuwa limekaa indirect. Lakini hakuishia hapo, bali alizidi kusema kwamba ujana wao waliuchezea hivyo, so njia pekee ya wao kupata walau chakula kwa sasa ni kupitia kuchafua wengineo kwa kusema uongo. Hii ilikuwa ni pointi ya kumlenga Mwijaku baada ya Mwijaku kuja kuongea na kukosoa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeendelea katika mitandao ya jamii. Lakini hakuweza kuishia hapo, bali alizidi kusema hawa niachie mimi. Kama mnavyomfahamu Diamond tajiri mwenyewe huwa anaga maneno mengi, basi aliendelea kusema kwamba niendelee kudeal nao kwa maendeleo. Wewe jukumu lako ni kuenjoy kama malkia, kuimba, kula good time, yani kiufupi kutumia era za Diamond. Yani amethibitisha live, na mwisho akanukuu kwa kusema ujisikiavyo. Tunazidi kuona ni jinsi gani Diamond anazidi kumpa uhuru Zuchu katika maisha yake na kuwa mwanamke ambaye anajiona yuko katika sehemu salama. So kabla tuendelee na mambo mengine, ni kukumbusha wewe ambaye tayari ni mwanafamilia, basi drop comment yako juu ya hili ambalo Diamond ameweza kulifanya katika siku hizi za karibuni kwa mwanadada Zuchu. So na kwa wale ambao ni wageni, basi pia ujawa hujachelewa bado, unaweza ukasubscribe katika YouTube channel yetu ili kupata habari zote za moto kwa wakati. Hii ndo sehemu sahihi Bongo Media. So tunakuja kuona Diamond amedhihirisha kabisa kuwa yupo katika mahaba mazito na anampenda sana Zuchu na yupo tayari kufanya chochote kwa ajili yake ili kuhakikisha Zuchu anapata amani ya moyo na kuenjoy maisha, kwa sababu mmoja kati ya kitu alichoweza kunukuu aliweza kusema kwamba kwa kifupi, tumia pesa za Diamond. Yani sio kama mfanyabiashara mwenzake, yani nikimaanisha mfanyakazi wake, ila bali kama mpenzi wake. So hebu litafakari hili na useme katika comment umeweza kunote kitu gani, umeweza kujifunza kitu gani na kitu gani tukakosoa. Basi tukutane kwenye comment, lakini tusichambane sana. Na anyway, kitu kingine nilichoweza kunukuu ni kwamba atadeal na wale watu wote ambao wanajaribu kumrushia mawe Zuchu. Kwa jukumu la mwanaume ni kumwangalia mwanamke wake na kuhakikisha usalama wote upo mbele yake. So drop like yako, drop comment yako, na pia usisahau kushare video hii ikaweze kuwafikia wengine. Till next time, this is Bongo.